Za ubunifu shirikishi ambazo kwa jina la Kiingereza zinaitwa NOW-Us Creativity and Innovation Awards. Nikitoa historia fupi ya NOW-Us za mwaka 2022, CDEA walibahatika kuwa waandalizi wa NOW-Us Awards za mwaka 2022, ambapo kwa ufadhili wa Voice tuliweza kutoa mafunzo kwa taasisi 10 ambazo zinalenga kuleta maendeleo kwenye jamii kwa kutumia sanaa, na walipatikana washindi watatu baada ya mafunzo haya, na tuliwapa tuzo za fedha ambazo walipewa fedha za ruzuku kutoka Voice kutekeleza miradi ambayo ilikuwa inaenda kusaidia jamii ambayo inawazunguka. Na hizi zilikuwa tuzo za NOW-Us kwa mwaka 2022. Kwa mwaka huu tuzo za NOW-Us zimerejea tena, na mfumo wa NOW-Us mwaka huu unalenga kuangalia jinsi gani jamii zinatumia sanaa kama nyenzo ya kufikisha ujumbe kwa watu ambao wanatakiwa kuhusika. Na CDEA pia imepata nafasi ya kuwa waandalizi, hivyo basi tunatoa wito kwa jamii kuweza kufanya mapendekezo ya taasisi zinazofanya kazi za maendeleo ya jamii lakini zinazotumia sanaa katika utekelezaji wa miradi yake. Tumeona tufanye hivi kwa sababu ya kutoa asante kwa taasisi ambazo zimejikita kwenye sanaa, ikiwa sisi CDEA wenyewe tuko na msingi wa sanaa na ubunifu, na tumependekeza taasisi ambazo zinatumia sanaa aina tatu, na nitaeleza kwa nini hizi sanaa aina tatu. Ya kwanza tunasema artistic ama creative expressions, ubunifu wa kisanaa kabisa. Kwa hiyo hapa tunaangalia yale mashirika ambayo yanatumia matamasha ya jukwaani, wanatumia sanaa mbalimbali ambazo labda muziki na vitu kama hivyo, ili kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii kwa masuala ya kimaendeleo. Lakini vile vile tukaona tuangalie sehemu ya media ama vyombo vya habari. Tunajua kuna watu wamejikita kabisa kutoa vitu mbalimbali kama filamu, tamthilia na vitu kama hivyo, na hata michezo ya kwenye redio kwa ajili ya kuhabarisha umma kuhusiana na mambo ambayo yanatakiwa kuwa ya kimaendeleo kwenye jamii. Na kuna kipengele cha tatu ambacho kinaibukia sana sasa hivi, tunaangalia immersive technologies kwa zile taasisi ambazo zinatumia AR, VR ama augmented realities ama mixed realities ambazo zinaweza kufanya kutoa taarifa mbalimbali. Siwezi kutoa mifano hapa ili tuwaachie umma waweze kuweza kupendekeza taasisi ambazo wanahisi zinatumia hizi nyenzo kufikisha ujumbe kwenye jamii kuhusiana na masuala ya maendeleo. Tuzo kwa mwaka huu zimejikita kwenye vipengele 9. Vipengele hivi ambavyo sekta zinazotakiwa kuwa covered katika maendeleo haya. Kwa hiyo taasisi ambazo zinafanya mambo haya ndio zinatakiwa kuwa pendekezwa ama zenyewe kujipendekeza. Kipengele cha kwanza ni masuala ya ubunifu ama creative economy. Kipengele cha pili, women economic empowerment, wale ambao wanafanya kumwendeleza mwanamke kiuchumi. Cha tatu tunaangalia girls and women's education ama elimu ya wanawake na wasichana. Kipengele cha nne, masuala ya gender based violence ama ukatili wa kijinsia. Cha tano ni sexual and reproductive health, elimu ya afya ya ujinsia, pamoja na mental health awareness creation, masuala ya afya ya akili. HIV AIDS ni kipengele kingine. Kwa hiyo tunaangalia wale ambao wanahabarisha umma kuhusiana na habari za maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Lakini hatujaacha nyuma water sanitation and hygiene, WASH, wanaoangalia masuala ya maji safi pamoja na usafi. Lakini kipengele cha tisa na cha mwisho kinaangalia masuala ya climate change mitigation and adaptation. Tunaangalia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na wale ambao wanatetea haki za mazingira na kufanya miradi ya mazingira. Kipindi hiki sasa tunaomba umma uweze kupendekeza taasisi Tanzania, Pamoja na upekee kwa mwaka huu, nchi za Afrika Mashariki. Yeyote anayefanya kwenye hiki kipengele anayetumia sanaa. Kwa hiyo kama uliona filamu, kama ulisikia mchezo wa kuigiza, kama uliona matamasha ya jukwaani, umeona taasisi fulani imeandaa elimu kwa kutumia sanaa ya hiyo nyenzo ya maendeleo, tunaomba upendekeze kwetu, na tumetoa fomu rahisi sana ambayo inapatikana kwenye tovuti ya Culture and Development East Africa. Inasema www.cdea.or.tz. Kuna fomu ya nominations pale, ama kwa Kiswahili fomu ya kupendekeza washiriki pale, washiriki wa kuweza kuwania hizi tuzo. Kwa upekee sana kwa mwaka huu, na kuna utofauti hapa na mwaka juzi, NOW-Us imevuka mipaka. Mwaka juzi tuliweza kutoa ruzuku kidogo kwa taasisi chache za Tanzania, lakini sasa hivi tumeongeza tuzo tatu zitaenda kwa wana Afrika Mashariki. Hatubagui nchi ya Afrika Mashariki, itakapoangukia itaangukia, lakini kwenye nchi zote zilizopo na ambazo zimeingia tayari kwenye Afrika Mashariki. Watu wanatakiwa kupendekeza mpaka tarehe 22 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2025. Tukisema hapo awali mchakato ulikuwa umeshaanza tangu mwanzo na taarifa ilibidi iende mbali zaidi kuweza kutoa kipengele kwa kuhabarisha umma, hata wale watu ambao hawapo kwenye mashirika, kuhusisha mashirika ama kupendekeza mashirika. Kwa namna ya kipekee nyingine, kwa mwaka huu tumeshirikiana na wadau wengi sana Afrika Mashariki kwenye nyanja mbalimbali za kimaendeleo kulingana na vipengele 9 ambavyo tumevitoa ambavyo vitakuwa vinawania tuzo kuwa majaji wa hizi tuzo. Kwa hiyo mwaka huu hatutajaji sisi wala hawatajaji Voice kuweza kuchagua washindi, lakini taasisi mbalimbali ikiwemo BASATA Tanzania, UNESCO kwa hapa Tanzania, EMEDO kwa hapa Tanzania, TASI kwa hapa Tanzania, pamoja na British Council Tanzania, lakini kuna British Council Kenya pamoja na TIKA wako Kenya, lakini kuna kuonesha Arts Trust wako Uganda, pamoja na wengine wengi kama COSOTA ambao wanaangalia masuala ya hakimiliki, kwa sababu unapofanya shughuli ya ubunifu ama shughuli ya kisanaa lazima ujue na kipengele cha hakimiliki. Lakini vile vile kuna washirika wetu wa ndani kabisa ambao ni Midundo Online Radio, na ndio chimbuko la hizi tuzo za NOW-Us Awards kwa mwaka 2024. Tuzo hizi zinategemea watu wanategemea kutunukiwa tarehe 5 ya mwezi wa 4 katika ukumbi wa PSSF pale mkabala na Mlimani City. Kama wengi mnaofahamu, jengo refu lile la blue. Kwa hiyo tunategemea pia kualika vyombo vya habari kwa siku hiyo ili tuone ni kina nani wameweza kuibuka na hizi tuzo za ubunifu shirikishi kwa mwaka 2024. Mpaka hapo napenda kuwasilisha rasmi, ndugu waandishi wa habari, tuzo zetu za NOW-Us Awards Creativity and Innovation Awards za mwaka 2024 zinazoandaliwa na CDEA kwa ufadhili wa Voice Global. Asanteni sana.
Okay. Maswali yanaruhusiwa?
Hivi sasa ni muda wa maswali.
Swali dogo.
Ndio.
Tuzo hizi zinasaidia nini kwenye maendeleo ya sanaa?
Cha kwanza, tuzo za NOW-Us kwa mwaka 2024 zinataka kuangalia mchango wa sanaa katika kuleta chachu ya kimaendeleo. Tunajua kila mmoja, kila taasisi inatumia mbinu zake, wengine wanafanya utafiti, wengine wanafanya nini, lakini hizi taarifa zinawasilishwa vipi kwenye jamii? Kwa hiyo tumeona tuwape tuzo wale watu ama taasisi ambazo zinatumia sanaa kama nyenzo Ambazo zinatumia sanaa kama nyenzo ya kuonesha kuwa kuna either changamoto fulani ama kuna kitu fulani kinatakiwa kuwa addressed kwenye zile sekta ambazo nimezisema, zile za masuala ya ubunifu, masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia, labda masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na sehemu zote. Tunajua wengi wanafanya na kazi zao zinaonekana, wengi tumeangalia matamasha, wengi tumeangalia filamu, wengi tumeona, tumesikia michezo ya redioni. Kwa hiyo tunaomba kuwapongeza hawa watu ambao wameamua kujikita kutumia sanaa kama nyenzo ya kutoa taarifa za kimaendeleo. Kwa hiyo tunaangalia vipengele vitatu vya kwenye sekta ya sanaa kama vilivyotafsiriwa na UNESCO pamoja na UNCTAD. Hapa tunaangalia creative expressions cha kwanza, jinsi watu wanavyowasilisha. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akatumia muziki, kuna mwingine anaweza akatumia sanaa ya uchoraji, kuna mwingine anaweza akatumia labda sanaa za majukwani na vitu kama hivyo. Lakini watu wengi kitu hawajui kuwa vyombo vya habari na vyenyewe vinaingia kwenye sekta ya sanaa. Na hapa sasa tunaangalia vitu kama filamu, tunaangalia vitu kama redio, vitu kama sasa hivi kuna animation, eh? Kuna watu wengi wanatumia animation kutoa labda matangazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile process nzima ni shughuli ya kisanaa na sisi tunaangalia watu ambao wamefanya hivyo. Lakini cha tatu kuna hiki kipengele kipya ambacho hatuwezi kukiacha cha immersive technologies, wale watu ambao wanatumia sanaa bunifu za uendelevu kama sijakosea, nadhani kwenye press release ya Kiswahili tumeelezea immersive technologies ni nini. Kuna augmented realities, kuna virtual realities na kuna wengine wanachanganya zote hizi mbili katika kuhakikisha kuwa wanaleta taarifa fulani katika jamii. Kwa utofauti wetu sisi tumeamua kujikita kwenye hii sekta ya sanaa cha kwanza, lakini wale watu wanaotumia sanaa kama nyenzo ya kufikisha taarifa za maendeleo kwenye jamii. Yes.
Sorry, wakati unataja muda wa kupendekeza wa mwisho, nilisikia kama ulisema 2025.
Ndio. Yeah. Hapana.
Nilisikia hivyo, inawezekana kweli.
Okay.
Unaweza kurudia?
Ni 24.
Sawa sawa.
Hata mimi nimesikia 25.
Kweli? Basi nimewahi sana. Nilisema tulishatoa tangazo la watu kupendekeza muda mrefu na mwisho wa kupendekeza watu kuweza kushiriki kwenye hizi tuzo ni tarehe 22 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2024, kwa sababu tuzo zinatolewa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024 hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Eh?
Kwa hiyo ilishaanza tayari.
Ndio.
Mchakato ulikuwa umeshaanza na tulituma vipeperushi kwa watu wengi sana.
Pale au pale.
Hapo hapo.
Yeah. Ndio.
English news. English news.
Mimi
For English news.
Yeah.
Okay, kuna watu kumbe wanafanya English news. Subiri basi nijibu swali la kaka alafu. Yes.
ningependa kufahamu kama kwenye tuzo hizo washindi watapata tu zawadi ya trophy au kuna zawadi extra zaidi ya hapo.
Ndio.
Na kama ni hela shilingi ngapi?
Tuzo za mwaka huu. Okay. Swali zuri. Kama mko tayari nianze. Okay. Tuzo za NOW-Us kwa mwaka 2025, 24, samahani, hazitakuwa na fedha nyuma yake, lakini zitakuwa ni tuzo za heshima ambazo tunatambua mchango wa watu kwenye taasisi. Tulishatoa fedha za miradi hapo nyuma, lakini tukaona tufanye appreciation, tufanye kutoa shukrani kwa watu ambao wanafanya mawazo mtambuka, lakini kwa kutumia sanaa kama nyenzo. Kama mlinipata vizuri, nilitoa elimu kidogo ya kuwa sisi CDEA tunatumia sanaa kila siku, lakini ni mara chache sana unakuta sanaa kama nyenzo inapewa thamani yake. Kwa hiyo tukaona tutoe tuzo hizi kwa mwaka huu, lakini vile vile watu watakaoshinda wataweza kukaa kwenye mtandao Ambao utakuwa unatambulika sasa na taasisi ya Voice, na taasisi ya Voice wenyewe wanatoa ruzuku mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo muda unatoa. Sasa hivi sio muda wa kutoa ruzuku, kwa hiyo mara nyingi kipaumbele kinakuwa kwa wale ambao tumefanya nao kazi, tunawapendekeza fanyeni kazi na hawa kwa sababu wamepitia mchakato ambao Voice inautambua, CDEA inautambua pamoja na wadau wengineo. Kwa hiyo ni fursa ambayo inatokea hapo, ukiacha mtu tukupata ile tuzo yenyewe kama tuzo, kutakuwa na zinaitwa nishani kama sikosei, ile trophy, lakini pamoja na cheti, pamoja na kukaa kwenye huo mtandao ambao sisi CDEA tunafanya nao kazi kwa karibu pamoja na taasisi ya kimataifa ya ruzuku ya Voice. Kwa English,